Bana, kama mke wa rais anaitwa First Lady, si ndio? Mume wa rais ataitwa nani? Hii uzuri wako unatokana na kitu gani huu mwili wako wa sasa hivi?
Sasa utaulizaje mwili wangu unatokana na kitu gani? Unatokana na jinsi nilivyo tu. Ndo nilivyo.
Maji mengi eh?
Ah, mboga za majani nyingi sana.
Na kitu gani kingine unakula? Sawa, katika mwili wako kitu gani ambacho you are proud of it? Yaani unajivunia unasema da, mimi kweli hii kitu Mungu namshukuru sana.
Ah, hii sura. Unaionaje kwanza?
Sura.
Imenyooka eh. Eh, yani mimi reception ndugu yangu. Eh, wasa nasemaga reception kwanza. Hayo mengine yatafuata baadaye, lakini reception kama inaruhusu, si unaona kasura fulani kama ka kihindi ka kichotara hivi. Eh, alhamdulillah mama kazaa bwana.
Kabisa.
Eh.
Ushawahi kumchamba mtu?
Mm.
Ilikuwaje?
Si yake alipita tu kwenye mishemishe zangu ambazo sikupenda. Eh.
Mchamba wako ni aina gani? Wa kumfuata au wa simu au kutuma ujumbe?
Mimi nakuandikia message au naongea. Mi kwa sababu si unavyokuja mi ndo ninavyokupokea. Eh.
Kabisa.
Sina exactly kwamba sasa mimi ni mpole. Ah, sina upole huo. Nijitoe kabisa kwenye swala la kusema mimi ni mpole. Na nikisema mimi ni mchakaramu pia sina huo uchakaramu.
Kabisa. Sawa, mara ya mwisho kuzinguana na mtu ilikuwa ni kitu gani?
Ah, tulikuwa tunaachana na mtu.
Yeah. Maachano yako yanakuwaga ni ya ugomvi eh?
Ah, sio ya ugomvi. Nafika tu ni katika ile kuongea wewe ukiipokea sasa ndo inawezekana ukaipokea katika hali ya ugomvi.
Eh.
Eh.
Maachano yako ulisababishwa na kitu gani?
Ulisababisha ni kuto kuheshimiana. Eh.
Kwa unapenda heshima.
Eh, sana. Mapenzi ni heshima, huruma. Kwa kama hivyo vitu havipo kwenye mapenzi bwana, hakuna.
Sio pesa.
Yaani hivyo vitu vyote hivyo, kama una pesa alafu huna heshima, huna huruma, bro, baki na pesa zako. Eh.
Sawa. Wewe mapenzi unaweka katika asilimia ngapi kwenye maisha yako?
Awe yako huko nyuma huko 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 huko. Ah.
Ndio.
Eh. Mimi naangalia sana maisha na hela. Yaani nishafanya sana, nishayapaga sana nafasi. Alafu nikaja kuambulia sifuri tu. Sina malipo yote niliyopata baada ya kueka muda, akili, mawazo kwenye mapenzi. Kwa mapenzi ambayo mimi nayaeka na hapa asilimia labda ni mapenzi yale ya kupendwa na ndugu zangu, familia yangu. Na mtoto wa mtu anipende asiponipenda ni yeye. Cha msingi tu kwamba hivi bro, nikiwa na wewe unanionyesha unanipenda, hiyo inanitosha. Yaani wewe usiponipenda tutatumia upendo wangu mimi.
Sawa.
Eh.
Sawa. Bana, kama mke wa rais anaitwa First Lady, si ndio? Mume wa rais ataitwa nani? Eh? Eh.
Wewe mimi naheshimika, sitaki mambo. Eh,
Yaani mume wa Mama Samia.